إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislam, khutba iliyopita ilielezea wajibu wa kila Muislamu kuijua haki na kuikubali haki, lakini pia kuifuata haki. Khutba ya leo inaelezea kwamba haki ni moja, haki ni moja, haki sio nyingi, haki si mbili wala si tatu wala si nne wala na kuendelea. Alhaqu wahid la yataaddad. Dalili ya kauli hii, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, famadha ba'da alhaqi illa adh-dhalal, nini kilicho baada ya haki isipokuwa ni upotevu tu? Hakuna kilicho baada ya haki isipokuwa dhalal, upotevu. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran yaqulu hakamat hadhihi al-aya bi'annahu laysa bayna al-haqqi wal-batil manzilatun thalitha fi hadhihi al-mas'ala allati hiya tawhid Allah ta'ala, وكذلك الأمر في نظائرها. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema aya hii inahukumu kwamba hakuna baada ya haki na batil manzila ya tatu, daraja ya tatu ni haki, kinyume chake ni batil. Hakuna kitu cha tatu kwamba kuna haki nyingine. Hakamat hadhihi al-aya bi'annahu laysa baina al-haqqi wal-batil manzilatun thalitha fi hadhihi al-mas'ala allati hiya tawhid Allah ta'ala, wa kadhalika al-amru fi nadha'iriha. Jambo lenyewe ni hivyo hivyo katika mifano ya tauhid, katika mifano ya masala hii ya tauhid ni hivyo hivyo kwamba haki ni moja, kinyume cha haki ni batil. Sasa kad yaqulu qail au yasalu sa'il, akasema kwamba aya hii maana yake ni kwamba hakuna baada ya Allah isipokuwa upotevu, kwa sababu mwanzo wa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhalikumullahu rabbukumul haqqu famadha ba'da alhaqqi illa adh-dhalal fa anna tusrafun. Huyo ndiyo Allah Mola wenu ndiye wa haki, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Mbona mnapotoshwa? Fa anna tusrafun, kwa nini mnapotoshwa vingine kwamba kuna waungu wengine baada ya Allah?
Jawabu ni kwamba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakitolea dalili kwa aya hii kila batil, kila batil wanaitolea dalili kwa aya hii. Walidhalik al-Imamu Malik imamu dari al-Hijra rahimahullah istadalla bihadhihi al-aya ala tahrim ash-shatranj. Al-Imamu Malik rahimahullah ametolea dalili kwa aya hii uharamu wa shatranj, chess au draft ni haramu, akatoa dalili kwa aya hii, fadhalikumullahu rabbukumul haqqu famadha ba'da alhaqqi illa adh-dhalal fa anna tusrafun. Kwa hiyo kila batil dalili yake ni hii. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba haki ni moja. Dalili ya pili, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain min hadithi Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha hakama al-hakim fajtahada thumma asab falahu ajran wa idha hakama al-hakim fajtahada thumma akhtaa falahu ajrun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakim akitoa hukumu akajitahidi katika kutoa hukumu hiyo akapatia, huyu ana thawabu mara mbili, thawabu za ijtihadi yake na thawabu za kupatia hukumu hiyo. Wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun, akihukumu akajitahidi kisha akakosea, huyu ana thawabu mara moja. Thawabu za nini? Za ile ijtihadi yake. Wanasema maulama, hadithi hii inaweka wazi kwamba haki iko upande mwingine, kwa sababu Mtume sallam alihakikisha na akaelezea kwamba aidha kadhi au hakim atapatia, anakuwa na ajir, thawabu mara mbili, au atakosea. Idha ijtahada thumma asaba falahu ajran wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa falahu ajrun, kuonesha kwamba haki ni moja tu, sio haki kuna mbili, kwamba akikosea pia ni haki. La, akikosea ni kwamba ni batil, ana thawabu za ijtihadi kwa sababu amekosea. Dalili ya tatu katika dalili za kuonyesha kwamba haki ni moja, hadithu al-iftiraq. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Mtume anasema Mayahudi wamefarikiana vikundi 71, Wakristo wamefarikiana vikundi 72, umma huu utafarikiana vikundi 73, vyote vinakwenda motoni illa wahida, isipokuwa kimoja. Alimamu Shatibi fi al-I'tisam akifasiri hadithi hii anasema faqad hakama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadha al-hadith anna al-haqqa wahid lamma qala illa wahida, vikundi vyote vitakwenda motoni isipokuwa kimoja. Binafsi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa inna qawlahu illa wahida yadullu ala anna al-haqqa wahid. Neno la Mtume illa wahida hii inafahamisha kwamba haki ni moja tu. Thumma qala falau kana lilhaqqi firaq lam yaqul wahida, lau ingekuwa vikundi vingine pia ni haki asingesema ni moja tu ndio kilicho katika haki. Lam yaqul wahida. Kwa hiyo haki ni moja, vikundi vyote vinakwenda motoni isipokuwa kikundi kimoja peke yake.
Sahaba akamuuliza ni kikundi gani hicho ya Rasulullah? Qal ma kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa katika manhaji nilionao mimi na masahaba wangu. Hawa ndio ahlus sunna wal jamaa, hawa ndio al-ghuraba, hawa ndio at-ta'ifatul mansura, hawa ndio al-firqatu an-najiya as-salafiyun. Al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, يقول ما الحق إلا واحد قولان مختلفان يكونان جميعا صواب وما الحق والصواب إلا واحد. Haki ni moja tu, kauli mbili zimetofautiana, zote itakuwaje ni sawa? Qaulani mukhtalifani yakunani jami'an sawaban, kauli mbili zimetofautiana zote zitakuwa sawa? La. Wamal haqqu was-sawabu illa wahid, haikuwa haki na sawa isipokuwa ni moja tu. Kwa hiyo haki ni moja, kinyume cha haki ni batil. Watu wanatakiwa wajue haki na wafuate haki, wajue kina nani watu wa haki wafuate, kina nani watu wa batil wawaweke kando. Hakuna mambo ya taasub, hakuna mambo ya upendeleo katika dini. Watu wa haki wafuate watu wa haki, watu wa batil wawache nyuma. Usifuate watu wa haki. Hivi ndivyo unavyosema Uislamu. Uislamu ni dini ya haki. Watu wanatakiwa wafuate haki, wawache batil. Hakuna upendeleo katika dini, hakuna taasub katika dini, hakuna talawun katika dini. Mara uko hivi, mara uko hivi, mara unafuata haki, mara unafuata batil. Hadha laysa min ad-din wa laysa min as-salafiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jawamilu haq, vitu vinavyokusanya haq. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah ametaja jawami'ul haq, vitu vinavyokusanya haq. Akaanza kusema Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu ndio kitu kinachokusanya haq. Kadhalik wattiba'u bayani rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufuata bayana ya mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sunna. As-sunna ni katika haki baada al-Qur'an. Kadhalika qal wattiba'u al-haqqi mimman jaa bihi, na kuifuata haki kwa kila aliyokuja nayo. Wattiba'u al-haqq mimman jaa bihi walau kana mimman tubghidhuhu walau kana mimman tub'iduhu walau kana mimman yajibu bughdhuhu. Kuifuata haki kwa aliyokuja nayo, hata kama ni mtu unamchukia, hata kama ni lazima kumchukia na kumtenga, lakini amesema haki, lazima ifuate haki hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Minhaji Sunna يقول فإن الهدى ما دار عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حيث دار، وما دار عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم غير أصحاب غيره حيث داروا. Muongozo na haki ni ule aliyozunguka nao Mtume صلى الله عليه وسلم popote anapokwenda. Na pia muongozo na haki ni ile aliyokwenda nayo na kuzunguka nayo masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم, sio wafuasi wa mwingine. Haithu daru, popote wanapokwenda haki wanayo ifuatwe. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Sawa'iq al-Mursala يقول رحمه الله fa innal haqqa, haki ni ile ambayo unaifuata kwa yoyote. Fa innal haqqa Yuqbalu mimman jaa bihi, haki inakubaliwa kwa yoyote aliyoileta. Faman jaahu alhaq au faman jaa bilhaq wa waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala ila al-akhdh bilhaq haythu kan wa ma'a man kan walau kana mimman yubghidhuhu wa yu'adihi wa radda al-haq ma'a man kan walau kana mimman yuhibbuhu wa yuwalihi fahuwa mimman hada Allahu lima ikhtalafa fihi min alhaq. Yoyote ambaye ataifuata haki kwa yule aliyeileta, Allah akamwafikisha kuchukua haki hiyo kwa yoyote aliyoileta, hata kama kwa mtu ambaye anamchukia na anamfanyia uadui, akaiwacha batil kwa yoyote aliyekuja na batil, hata kama mtu huyo anampenda na anamnusuru, huyo ni katika ambao hada Allahu lilhaq, Allah amemuongoza kwenye haki. Haki inachukuliwa kwa yoyote, hata kama unamchukia. Haki batili inawachwa kwa yoyote, hata kama unampenda. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo la kufuata haki, jambo la kufuata haki na kuikubali haki na kuacha kibri katika jambo la haki ni katika uluu nafs, utukufu wa nafsi. Mtu anapoifuata haki popote ilipo, akaikubali haki kwa yoyote, huyu ni katika izu nafs, ana utukufu wa nafsi yake. Pia ni katika husnul qasdi wal ittiba, uzuri wa kufuata. Mtu unamfuata, unafuata haki, humfuati yule anayeleta haki, unafuata haki popote inapopatikana, yoyote anayekuja nayo. Lakini mambo ya taasub, mambo ya upendeleo, haki mpaka iletwe na fulani, ikiletwa na mwingine huitaki, huo sio Uislamu. Uislamu hausemi hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wajibu kufuata haki. Ibn Hazm Al-Andalusi rahimahullah yaqul: afdalu ni'ami llahi 'ala al-'abd an yatba'ahu 'ala al-'adli wa hubbihi wal haqqi wa itharihi. Neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anamneemesha mja wake ni kwamba mja wake anafuata uadilifu na kupenda uadilifu na haki na kuikhitari haki kuliko batili. Hadha afdalu ni'ami llahi 'ala al-'abd. Afdalu ni'ami llahi 'ala al-'abd an yatba'ahu 'ala al-'adli wa hubbihi wal haqqi wa itharihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufuata haki. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.